Uchimbaji mkubwa kwenye mgodi wetu wa Kiwira ambapo ni mgodi wa chini, Kiwira Underground. Nilisema tumeshaufufua na tayari kwa viongozi hawa wote tulienda tukatembelea mgodi na tukakuta kweli uko tayari kwa ajili ya uzalishaji. Lakini nikasema tunaongeza uzalishaji kwenye mgodi wetu wa Kabulo ili hii migodi yote miwili iongeze uzalishaji kwa ajili ya kukidhi masoko ambayo yamefunguka. Na nikatoa taarifa kwamba jitihada hizo zimeshazaa matunda. Tumesha saini mkataba mnono wa kuuza tani 60,000 nje ya nchi kwa kila mwezi. Lakini nikasema pamoja na uchimbaji huo mkubwa ambao kimsingi unakuja kuongeza shughuli za kiuchumi hapa, kuongeza ajira na kuongeza mapato, sio wilaya Ileje tu, lakini pia na wilaya ya Kyela. Katika usafirishaji wa makaa hayo kuna mkandarasi, katika kuchimba makaa hayo kuna mkandarasi.
Ileje ni sehemu ya mkoa wa Songwe, lakini eneo hili tulipo, mgodi huu ni mgodi ambao umeanzwa tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, lakini ukiangalia mpaka sasa kama wilaya kama taifa tumekosa uchumi mkubwa sana kwa muda mrefu sana kwa kusimama kwa mgodi huu. Basi kwa madhumuni hayo niipongeze Stamico. Kazi iliyofanyika ni kubwa. Tuliwahi kuja hapa na mkuu wa mkoa. Mazingira tuliyokuta siku ile na leo ni tofauti.
Maeneo mengi ikiwepo wilaya hii ya Ileje, watu wanajihusisha sana na uharibifu wa misitu kwa kukata miti kwa ajili ya mkaa wa kupikia kama nishati. Sasa wenzetu hapa wamekuja na makaa ya mawe, mkaa mbadala kwa ajili ya kupikia majumbani. Mimi nimeufanyia majaribio, walinikabidhi, nimeupikia nyumbani kwangu na kwa kweli ni mkaa mzuri sana. Tunaomba wenzetu waongeze kasi, wazalishe ili wananchi wa mikoa hii ya Songwe na Mbeya watumie mkaa huu tunusuru mazingira yetu ambayo yanaharibiwa kule.
Hili shirika, watu wa Kiwira, ngoja niwaambie, Stamico ilikuwa ni orodha, iko kwenye orodha ya mashirika yanayopaswa kufutwa, na iko miradi ambayo tulikuwa tumeshapata kibali tuifute itoke. Kwa sababu gani? Inaleta madeni serikalini. Mimi sitaki kuchukua point yoyote. Uongozi wetu wa juu wa serikali, rais wetu na viongozi wetu, lakini mtendaji mkuu wa Stamico Venance ametuvalisha nguo wote. Shirika leo lina hali nzuri. Leo kwa mara ya kwanza kwenye historia toka shirika hili limekuwepo, mimi ile shirika limekuwepo sijazaliwa. Leo lina mitambo yake ya kuchoronga, linapata kandarasi kubwa, linashindana na mashirika mengine na makampuni mengine ya nje. Kule Geita anayefanya drilling ni Stamico. Kule Buckreef anayefanya drilling ni Stamico. Kule Buhemba anayefanya drilling ni Stamico. Imenunua rig machine zake za ndani lenyewe. Sasa hivi tuna rig machine 8 na mitambo mingine. Ukienda pale Kabula anayechimba utakuta excavator zile zinazochimba sio za mtu mwingine, ni za shirika. Shirika limekarabati miundombinu. Mimi nimekuja mwaka 2018, hata kwenye mdomo pale hatukusogea. Kwa nini? Kulikuwa na manyigu makubwa yamenenepa, utafikiri yanalishwa mashudu. Ukisogea pale yanaunguruma kama helikopta. Wakaniambia waziri, turudi nyuma. Leo tumeingia ndani, tumetembea kilomita 4. Kama ni mgonjwa nilikuwa nawatania. Mgonjwa ametoka ICU, yuko wodi ya kawaida. Unachohitaji ni kumuongezea uji na glucose atoke aanze kufanya mazoezi. Na hili ninaliona linakuja kutokea muda si mrefu. Nimekuja hapa kuambieni watu wa Kyerwa, watu wa Rungwe, watu wa Ileje, mradi huu ni mradi ambao unaenda kutuletea heshima kama Watanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.